Ukiangalia TV hususani katika TV za mipira au za matukio yanarushwa live, utakuta kuna habari na zinatangazwa au zinapitishwa chini zikiwa zinatembea kama unavyoona ile neno. Sasa na wewe kutembeza maneno kama kwenye website yako ni rahisi sana. Ndio maana nakuandalia video hili nikuoneshe namna gani unaweza ukatembeza neno kama hili kwenye website yako. Cha kwanza ambacho utakao kufanya, utakuja kwenye neno ambalo utakalitembea. Neno ambalo utakalitembea ni hili inaitwa, hii ni paragraph ya pili. Ngoja tutengeneze paragraph nyingine. Hii inatembea, naifunga. Kwa hiyo hii inatembea, nataka likatembee ile neno. Nitakachofanya, nitakuja nitaandika marquee, sawa, marquee behavior. Behavior nitakayompa ni scroll. Ni scroll, kisha nitakuja nitaifunga hii marquee. Okay, baada ya hapo na save. Nikisave, ila ise ile rangi ya nyuma kule background ile ambayo imekaa blue mimi haijanivutia. Sijui niweke white. Ngoja niweke white. Alafu na hii color hapa iwe red. Mimi ile blue haijanivutia, inaumiza macho. Okay, baada ya kuwa nimeweka hivyo, nitakuja ku reload website yangu. Hiyo blue itatoka. Yeah. Unaona? Hii inatembea na inatembea kweli. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukatembeza maneno yako kwenye website yako. Sawa? Unaweza ukaongeza speed ya kutembea, unaweza ukaongeza direction itoke kulia kwenda kushoto, itoke kushoto kwenda kulia na nini hivyo. Wewe tu, ila by default ukiweka tu ile marquee behavior scroll, maana yake itaenda hivyo. Asante, hivyo ndivyo namna unavyoweza kutembeza maneno kwenye tovuti yako.